Okay, karibu sana mpenzi mfuatiliaji ya YouTube channel ya kwetu ya Mr. Simulizi. Nikushukuru sana kwa ambao pia unaendelea kushare, kulike, comment, lakini pia kusubscribe YouTube ya kwetu. Unakuwa moja ya wanafamilia ambao wanakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu mara tu tunapokuwa tumekuwekea. Na leo pia nimeweza kuletea pia habari kubwa ambayo pia inatokea hapa hapa katika mipaka ya Tanzania, ambako pia tunaambiwa pia ukistaajabu yale ya Musa utayaona ya Firauni.
Mzee mmoja.
Wa takriban miaka 102 afahamike kwa jina la Masasila Kibuta, ambaye pia ni mkazi wa kijiji cha Nyamazugo wilayani Sengerema mkoa wa Mwanza, ameshangaza umati wa waumini wa kanisa Katoliki Kigongo cha Nyamazugo baada ya kufunga pingu za maisha na mkewe Chemi Mayala mwenye umri wa miaka 90 kanisani hapo. Lakini pia nikwambie tu msikilizaji na mtazamaji, ndoa hiyo imefungishwa na padri wa parokia ya Ngomantimba Padri Julian Mondula. Ndoa hii imefungwa siku ya tarehe 17 Juni 2023 huko Padri Mondula akiwataka vijana kuiga mfano bora wa wazee hao wa kufunga ndoa katika mazingira yoyote. Kwa upande wake mzee Kibuta amesema Chemi Mayala ni mke wake wa pili kufunga naye ndoa baada ya mke wake wa kwanza kufariki dunia, ambaye aliishi naye kwa upendo mkubwa sana na walijaliwa kupata watoto 12. Mzee Kibuta amesema aliishi na Chemi bila kufunga ndoa takatifu, hivyo walishauriana na kukubaliana kwenda kuibariki ndoa yao kanisani ili kuwa wasafi mbele za Mungu. Safi kabisa mzee Kibuta. Mzee Kibuta amekuwa ni mfano wa kuigwa. Na hapa ngoja tumnukuu. Mzee Kibuta anasema, nimefunga ndoa hii kanisani ili nikifa nikaonane na Mungu kwa kutimiza agano la ndoa takatifu kama maandiko yanavyosema. Basi aliweza kuzungumza mzee Kibuta. Pia aliweza kusema njia pekee ya kudumu katika ndoa ni kuwa mwaminifu, lakini pia upendo, uvumilivu wakati wa shida na raha, sambamba na kusameana wakati wanandoa wanapokoseana. Basi mimi nikushukuru sana kwa kuendelea pia kuwa mwanafamilia wa Mr. Simulizi, lakini pia asante sana kwa wote ambao wanakuwa wanatuachia maoni yao hapo chini. Nikusihi tu endelea kushare video zetu, lakini pia endelea kucomment video zetu, lakini pia kama hujawa mmoja wanafamilia ambao wameweza kusubscribe YouTube ya kwetu, basi karibu kwa kufanya hivyo. Unaweza pia kubonyeza au maandishi ya rangi nyekundu ambayo yameandikwa subscribe, na ukafanya hivyo ukawa ni moja ya wanafamilia ambao pia tukitia ama tukiweka tu video zetu na kuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuipata video hii ambayo tunakuwa tunaiweka. Ubarikiwe sana, nikutakie pia siku njema.